Karibu mtazamaji kwenye sehemu ya Maisha Sasa. Tunda hilo linafahamika kama tree tomato. Kwa miaka sasa wakulima eneo la Kinango, kaunti ya Nyandarua wamesifika kuwa na mchanga wenye rutuba na viwango vya mvua vya kustawisha kilimo. Ila sasa mabadiliko ya tabia nchi yamewalazimu wakulima hao kukuza mimea tofauti ili kupata riziki. Mwanahabari wetu wa sayansi na afya Bridget Ngana alikuwa Nyandarua, naye hapa ni taarifa yake katika Maisha Sasa.
Sara na Ronald Gathitu ni wakulima wa mboga hapa Munyaka, Kinangop Kusini. Walikuwa wamepanda matunda aina ya tree tomato kwenye shamba hili la ekari 2, lakini robo tatu ya mimea hiyo iliangamizwa na baridi kali.
Tulikuwa tumepanda seedlings 3800, lakini juu ya kiangazi na hiyo frost yenye ilikuwa inaanguka mwezi wa pili, ndio hiyo matunda yote ikachomeka na ikaisha, isipokuwa yenye mnaona imebaki moja moja huku nyuma. Hiyo miaka ya kitambo kumekuwa na frost, lakini hatujaipata frost kama yenye imekuwa this year. Hiyo frost ya this year imekuwa extreme, imekuwa zaidi, kwa sababu hiyo ilikuwa inakuja every day, every night. Mkiamka mnaacha kulikuwa kumechomeka, kesho mnakuja mnapata ingine zaidi. So ilikuwa kubwa zaidi ya vile tumezoea. So unaona the one which was affected. So the, alafu
Mmea wa tree tomato ni mpya katika eneo hili la nyanda za juu, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hali ya anga hapa sasa inaufaa mmea huu, na wakulima kama Sara na Ronald wanaopanda ili kuimarisha mapato yao, ingawa wanakadiria hasara kutokana na hali ya anga.
Nilianza kupanda miti kutoka hiyo side kuzunguka hivyo, sababu mahali kulikuwa na miti niliona hiyo matunda haikuaffectiwa sana, na ndio yenye ilibaki.
Kitu ile muhimu sana ukulima bila maji huwezi, kwa sababu sasa wakati kama huu maji ni zaidi, hata tunaangalia njia ya kuondoa kwa shamba, lakini kama time ya drought, hiyo wakati wa drought bakwe uwe umehifadhi maji wakati kama huu.
Zablon Ngumi pia amekuza tree tomato shambani mwake Kahuruko, Kinangop Kaskazini. Anatueleza kuwa tangu aanze kuishi hapa miaka 48 iliyopita hakutathmini atakuza mimea mingine kando na viazi, karoti na kabeji zinazokuzwa kwa wingi hapa.
Na wakati kulikuwa na misitu mingi, mvua ilikuwa nyingi sana na ilikuwa inatusaidia sana wakati wa mlimo. Lakini wakati ilikatwa yote ikamalizika, kulikuwa kuna sawmill nyingi sana hapa, nyingi zikakata ikaisha. Na ilipoisha sasa ikawa nao jua inaingia. Unaona sasa climate imeharibika sana. Sasa unaona kilimo nayo inakuwa ni shida. Tree tomatoes inafanya vizuri kwa sababu inatoa mazao kila mwaka. Ukivuna tuseme kama ni mara moja, unaweza kupata kama kilo tuseme kama 100 au tuseme kilo kama 1000 kwa mfano. Na wao wanakununulia kama 80 shillings. Sasa imagine, sasa unaona ukivuna hivyo hivyo utapata pesa za kukusaidia.
Kinangop imepakana na milima ya Aberdare, moja ya chemichemi za maji nchini, ila msitu wa Aberdare umeathiriwa na ukataji wa miti ovyo ovyo. Ila sasa wakazi wanashirikiana na shirika la huduma za misitu KFS katika kutunza miti iliyopandwa na wao kukuza vyakula.
Sisi tulikuwa watu wabaya sana kwa uharibifu wa misitu juu ya ukosefu wa kazi. Sasa ndiye tulikuwa tumeonelea lazima uende kwa kichaka ndio upate riziki ya jioni.
Kwa hii bloko yenye tuko hapa ni kama ekari 70. Huwa tunagawanya kwa household juu ndio kila familia ipate kiasi ya kupata chakula na kupata kitu ya kuuza. Na tuko kama household 140. Wakati tulipanda hii miti ilipandwa na Kenya Forest Service, hatukuwa tumelima, ilianza kukauka yenyewe. Kulikuwa na maji mingi, ikaanza kukauka. Ndio tulikaribishwa na KFS, tukaambiwa ni lazima tushirikiane hii tuchunge hii misitu, miti ikikauka tuna replace. Sasa imekuwa 100% germination, imeshikilia kabisa, hakuna mti inaweza kauka.
Almost close to 70,000 seedlings on farm.
Kulingana na shirika la World Wide Fund for Nature Kenya, juhudi za kumaliza njaa chini ya maendeleo endelevu nambari 2 ni kuimarisha mazao na mapato ya wakulima wadogo, na wakulima hapa sasa wameraiwa kupanda miti ya mbao shambani mwao.
Niko na miti 1670 na nimepanda kwa mashamba tofauti tofauti. Kwa miaka hiyo ingine inakuja, badala ya kwenda kwa forest sana, tutakuwa tukipata bao hapa na tutakuwa tukipata mali mingi kwa hii miti. Ukikata wakati miti itakuwa, wewe utavuna na utauza na utakuwa na pesa zako. Hii Kinangop ni maisha ya kuzaliwa, lakini wakati mwingi sana unakuta hata majani zingine zinakuja kukufa tu juu ya hiyo hewa. Lakini sasa watu wakipanda miti mingi, zote tupande miti, hiyo majani inakufa kufa hivi juu ya nini ya hiyo climate itarudi normal.
Kupandwa kwa miti katika shamba za wakazi hapa Nyandarua ni njia moja ya jamii na wadau katika sekta ya mazingira kujaribu kupunguza ile kuingia kwa watu kwenye msitu wa Aberdare ambao ni chemichemi muhimu sana ya maji hapa nchini. Bridget Ngana, NTV, Nyandarua.
Je, wajua kwamba tunda la tree tomato linafahamika kama ebitomasi au tunda damu kwa Kiswahili? Tunda hili lina faida chungu nzima na hutibu magonjwa mbalimbali kama vile shinikizo la damu, kisukari. Tunda hili pia husaidia kupunguza uzani, kulainisha ngozi, kuongeza damu mwilini na kupunguza magonjwa ya moyo. Mti wa tunda hili huishi kwa miaka 5 hadi 12. Mti wa tunda damu ni binafsi, haupendi magugu, na hivyo basi mlazimisha mkulima kuupalilia ipasavyo mara kwa mara. Sasa umejua.